Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi. Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Balawi. Channel ya Muhammad Al-Balawi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha, fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhera basi ipo katika takwa Allah. Na takwa Allah maana yake ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, lakini pia na kuacha makatazo yake kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yangu ya leo inasema faida za kufunga ndoa mapema. Faida za kufunga ndoa mapema. Ndugu zangu wa Kiislamu, laqad kathuratil khutab an tashji'i shabab fi zawaj, kwa hakika zimekithiri khutba ambazo khutba hizo zinawashajihisha vijana juu ya suala zima la kuingia katika ndoa. Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa tunawaona vijana wa Kiislamu fi jamii anha'il alam, katika pembe zote za ulimwengu, kwamba bado wapo nyuma na hawajawa tayari kuingia katika jambo hili la ndoa. Baada ya kuliona hili, nikadhani labda hawataki kuingia katika ndoa mapema kwa sababu hawajui faida zake. Na siku zote mwanadamu hakubali kufanya jambo ambalo halina faida kwake, ama hata kama lina faida, pale ambapo hajui faida yake ama hajui thamani yake, basi hatakuwa tayari kulifanya jambo hilo. Kwa sababu hiyo nikaamua kuileta khutba hii kwenu nyinyi vijana, lakini pia kwa wazazi wa vijana hawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza tukubali kuwa tupo katika zama ambazo laqad kathuratil fitan, zimekithiri fitna ndani yake. Halali inafanywa kama ni haramu na ile haramu inafanywa kama ni halali. Ndugu zangu wa Kiislamu, kabla sijaingia moja kwa moja katika maudhui hii, kwanza kabisa ni lazima tujue nini maana ya ndoa. Laqad arrafahu al-Imam Shafi'i, ameitolea taarifu na kuielezea Imamu Shafi'i suala hili zima la ndoa kwa kusema huwa aqdun baina zawjain, kwamba ni aqdu ambayo inafungwa baina ya wanandoa wawili. Na tukizungumzia wanandoa wawili ni mwanamke na mwanamme, na sio huu uchafu ambao umezuka katika zama za leo kwamba mwanamme anaweza kufunga ndoa na mwanamme mwenzake, lakini pia mwanamke anaweza kufunga ndoa na mwanamke mwenzake. Huu ni ufisadi na ni laana katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo tukizungumzia ndoa Ni ile inayofungwa baina ya wanandoa wawili ambao ni mwanamke na mwanamme. Tena akaendelea kwa kusema muktadhahu hilul istimta, lengo lake au makusudio yake ndoa hiyo ni kuhalalisha kustarehe, ni kuhalalisha kufanya starehe ala wajhi alladhi ahallahu Allah, tena katika njia ambayo amehalalisha Allah. Miongoni mwa lengo la ndoa ni kwamba wanandoa wale wawili wastarehe katika njia ambayo ameiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo taarifu ya ndoa au ndiyo maana ya ndoa. Na ndoa inakuwa wajibu kwa kila mwanamume ambaye ana uwezo, na tukizungumza uwezo katika suala zima la ndoa ni uwezo wa aina mbili. Kwanza ni uwezo wa kimali, kwa maana awe na fedha ambayo itamwezesha kuingia katika ndoa, lakini pia kumudu majukumu baada ya ndoa. Lakini pia na uwezo wa kiafya, awe ni rijal, awe anaweza kustarehe na huyo mke wake baada ya kumwoa. Akiweza kutimiza masharti haya na akawa nafsi yake inamsukuma katika maasi, yani akawa anatamani mpaka anafika na hofu katika moyo wake ya kwamba mimi nisipoingia katika ndoa muda wowote ninaweza kuanguka katika zinaa. Na ukiwa katika hali hizi, ukiwa na mali na ukiwa na uwezo wa kiafya, mara nyingi mambo haya utakuwa unayafikiria. Kwa hiyo mtu akiwa na hali hii, mtu huyu kwake yeye ndoa itakuwa ni wajibu, ni lazima aoe ili aikinge nafsi yake isije ikaingia katika uchafu wa zinaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Anawaambia Waislamu, oweni yale yaliyokupendezesheni kutoka kwa wanawake wawili, watatu, hata wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu, lakini mkihofia kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, fawahida, basi oweni hata mmoja. Hii ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, vijana wengi wapo ambao wana uwezo wa kuingia katika ndoa, lakini bado wanatembea na msemo ya kwamba waachwe kwanza wale ujana. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni hatari, kwa sababu wapo vijana ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa uwezo. Unamkuta kijana wa Kiislamu amemkodia mwanamke chumba, analipa kodi kila mwezi. Kijana wa Kiislamu anamnunulia mwanamke chips, anamwekea bando katika simu yake, anampelekea zawadi ya maua. Huyu hawezi kuingia katika ndoa. Kwa nini gharama hizi anazozitumia katika uchafu asizibadilishe akaja kuzitumia katika halali? Na Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu katika hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, uwezo wa kuingia katika ndoa si lazima uwe tajiri, si lazima uwe unamiliki mamali. Hata hao wazee wetu, mababu zetu, ukifuatilia historia zao, basi waliingia katika ndoa wakiwa katika hali ya chini kabisa, lakini baada ya kuoa ndo wakafunguka, na mpaka leo tunawaona na hizi hali walizonazo. Allah ameshatoa ahadi katika Qur'an kwa kusema, in kuntum fuqara yughnikumullahu min fadli, mkiwa ni mafukara basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni utajiri kwa fadhila zake. Ndugu zangu wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu, tuingieni katika ndoa na wala tusizame katika uchafu wa zinaa, kwa sababu uchafu wa zinaa ni deni la ajabu kabisa. Imam Shafi anasema azina dainun, zinaa ni deni. Fa in qarrabtahu kana alwafa'u min ahli baitika, ukilikopa basi watakaolipa ni watu wa nyumbani kwako, watakaolipa ni jamaa zako. Si deni ya kwenda kumkopa mwenzako pesa baadaye ukamrejeshea. Zinaa, unapofanya zinaa hutolipa wewe, atakayelipa ni jamaa yako.
Ima mtu atalipa mke wake, ima mtu atalipa mama yake, ima dada yake au halua yake ama shangazi yake. Yani wale watu ambao wakiguswa lazima watakuumiza. Hakuna mtu ambaye atamshuhudia mama yake anaziniwa baadaye akachukulia poa. Hakuna mtu ambaye atashuhudia mke wake anaziniwa akachukulia poa. Hakuna mtu atashuhudia dada yake anaziniwa akachukulia poa. Hata awe mshenzi kiasi gani, ni lazima jambo hili litamuumiza. Na ndio maana Allah akaweka kwamba malipo yatakuwa wale watu wako wa karibu. Kujiepusha na haya, ndugu zangu wa Kiislamu, sari'u ila zawaj, watu wakimbilie katika swala zima la ndoa. Faida ya kwanza ya kufunga ndoa mapema, na tukizungumzia mapema ni kuanzia kwenye miaka 20 mpaka miaka 25 ambayo tunasema ni miaka ya sunna, ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga ndoa katika umri huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, faida ya kwanza, atajannubu minal maasi wal amrad. Faida ya kwanza kabisa ni kujiepusha na maasi na maradhi mbalimbali. Kama tulivyosema, tupo katika zama ambazo ndani yake imekithiri au zimekithiri fitna. Unaweza ukasema wewe unajikinga, lakini bado fitna zikakufata na zikakushawishi mpaka ukaingia katika janga hili. Na haya ni maasi makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie zina. Kwa sababu gani? Ni uchafu ulio wazi kabisa, lakini pia na ni njia mbaya kabisa. Kwa hiyo kuingia katika ndoa mapema inakusaidia wewe kukaa mbali na maasi, lakini pia kujikinga na maradhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia maswahaba zake kwa kusema na vijana wote wa Kiislamu, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu ambaye atakuwa na uwezo wa kufunga ndoa basi na afunge ndoa hiyo. Kwa sababu gani? Fa innahu aghadhu lilbasar, kwa sababu hii ndoa itamsaidia kwenye kuinamisha macho yake. Haimaanishi kwamba atatembea njiani muda wote kainamisha macho chini, la, bali itamzuia kuangalia vya haramu na kukiangalia kile cha halali ambacho kipo katika nyumba yake. Lakini pia wa ahsanu lilfarj, na itamzuia, italinda kutumika utupu wake. Atazuia utupu wake katika kutumia katika vitu vya haramu na atatumia katika mambo ya halali. Na Allah amewasifu watu hao katika Qur'ani kwa kusema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazihifadhi tupu zao, yani hazitumiki, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao kama ni wanaume, na kama ni wanawake isipokuwa kwa waume zao. Watu hawa ni miongoni mwa watu ambao wamefaulu. Kwa hiyo kuingia katika ndoa mapema ni kujiepusha na maasi. Man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, na yule ambaye hatoweza kuingia katika ndoa kwa sababu ambazo zinamzuia, basi ni juu yake kufunga, fa innahu lahu wijaa, kwa sababu hii funga ina kinga ndani yake. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, zama zetu za leo funga inasaidia? Utafunga mchana na usiku je? Na usiku ndo wakati ambao zinakithiri fitna. Kwa hiyo kukaa mbali na kujiepusha na janga hili moja kwa moja ni kwamba vijana waingie katika ndoa, na wazazi wa Kiislamu ni lazima muwe makini katika hili. Jambo ambalo linatuathiri ni pale mtu ana binti yake, imetokea labda riziki, anadai kwamba huyu bado ni mdogo. Yaani katika zama za leo ni ajabu mtoto kuolewa akiwa mdogo, lakini si ajabu kuziniwa akiwa mdogo. Ni mambo ya kawaida mwanamume kuwa na girlfriend, mwanamke kuwa na boyfriend, tunayaona katika jamii na wala hatushtuki. Lakini akiolewa katika umri huu ndo itakuwa kelele na fujo kila sehemu, kwa sababu tumeacha maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume anasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni kijana ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Wa illa tafaluhu, na msipofanya hivyo, takun fitnatan fil ardi wa fasadun kabir, itatokea fitna na ufisadi ulio mkubwa katika ardhi. Na ndo haya yanayotokea sasa hivi. Zinaa limekuwa ni jambo la kawaida, linafanyika usiku na mchana kwa siri na dhahiri, kwa sababu si jambo tena la ajabu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima jambo hili tuliangalie kwa macho mawili. Tusiwakataze vijana wetu pale ambapo tayari wamependana na wakataka kuingia katika ndoa kwa ajili ya kujikinga na maasi na maradhi, tukasema kwamba labda nyie bado wadogo. Hakuna mtoto mdogo katu hatokwambia kama anataka kuoa, na mtoto mdogo katu hatokwambia kwamba anataka kuolewa. Ukimwona anadai mume ujue amekuwa, ukimwona anadai mke ujue amekuwa. Ukimzuia, kinakachotokea ni fitna, kitakachotokea ni uchafu katika jamii, na wewe utaulizwa juu ya hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, faida ya kwanza ya kuingia katika ndoa mapema, kwanza kabisa ni kujiepusha na uchafu wa zinaa, lakini pia na kujikinga maradhi ya mbalimbali ambayo yanaweza kuambukizwa kwa kupitia zinaa, ambayo hivi sasa yameenea katika jamii zetu. Ni lazima tujitahidi katika kuondoa mambo haya, na hayaondoki isipokuwa watu waingie katika ndoa mapema, wajiepushe na maasi, lakini pia wajikinge na maradhi. Ndugu wa Kiislamu, hii ni faida ya kwanza ambayo moja kwa moja inafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yule ambaye atakuwa anamuogopa Allah, hatotamani hata siku moja kuingia katika janga la zinaa, na ili ajikinge na hili, basi moja kwa moja akimbilie katika swala zima la ndoa. Ndugu zangu wa Kiislamu, faida ya pili inasema qudratul istimta wasaitara ala al-usra, ni uwezo wa kustarehe, ni uwezo wa kustarehe kikamilifu mtu na mke wake ama na mume wake. Tunakuwa tuna msemo tunasema kwamba ng'ombe hazeeki maini, ni kweli, lakini na vile vile kuna msemo unasema hivi, binadamu si samaki. Kwa maana yule ambaye atafunga ndoa katika miaka ya 20, nguvu zake zitatofautiana na yule ambaye atafunga ndoa kuanzia miaka 40 na kwenda mbele. Na kijana atakapofunga ndoa katika miaka ya 20, yule atapata starehe zaidi na atafurahi zaidi katika ndoa yake kuliko kuja kuoa wakati umri ushakwenda. Nyote mnaelewa jambo hili. Na tukisema hapa nguvu, si nguvu za kubeba mawe na wala si nguvu za kubeba matofali, ni nguvu za urijali, za wanaume. Mtu anapooa mapema katika miaka 20 anakuwa ana nguvu zilizotimia, anakuwa ana uwezo wa kupata ile starehe yake vile inavyotakiwa. So unakuja kuoa una miaka 40, 50, hata ile starehe ya ndoa tayari umeshakuwa huhisi ladha. Kwa hiyo miongoni mwa faida zake ni uwezo wa kustarehe ile starehe iliyokamilika. Lakini nyingine, wasaitara ala al-usra, kuweza kuimiliki na kuiendesha vizuri ile familia yako. Unapooa bado damu changa, miaka 20, 25, anapozaliwa mtoto bado uko ngangari, anavyotaka anataka, kwa sababu watoto wa sasa hivi mwendo kasi. Ukisubiri uje uzae mtoto ambaye anaonekana kama ni mjukuu wako, huyo atakupigisha chenga. Unapigishwa mbio kidogo, presha tele, hendi chuoni, hendi skuli, unalalamika watoto siku hizi hawana adabu kweli. Lakini na wewe ungejiandaa mapema, ungeweza kupambana naye, lakini unasubiri maji ya jioni ndio unaenda kutafuta, unakwenda kuoa, unazaa, unaanza kuzaa wajukuu zako. Huyu lazima atakutia tabu na utashindwa kuimiliki vizuri familia yako. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kufunga ndoa mapema ni kwamba mtu kwanza ataweza kustarehe vizuri na mke wake, kwa sababu bado ana nguvu iliyokamilika.
Lakini pia ataweza kuimiliki na kuiendesha vizuri familia yake, kwa sababu bado atakuwa ana uwezo, akili bado inatuma. Kwa hiyo hii ni faida ya pili, ndugu zangu wa Kiislamu. Faida ya tatu, alqudratu ala muwajahati tahaddiyat, ni uwezo wa kupambana na zile challenge ambazo zinatokea katika maisha. Ndugu zangu wa Kiislamu au vijana ambao hamjaingia katika ndoa, ndoa ina mazuri yake na ina mabaya yake. Unaweza ukakutana na matatizo mbalimbali, lakini ukiwa bado damu yako inatuma, damu inachemka, inakuwa ni rahisi kupambana na yale matatizo. Inakuwa ni rahisi kujua utumie njia gani na uyatatue yale mambo. Lakini ukisubiri umri umekwenda, watoto ambao walikuwa wakuite babu ndo wanakuita baba, utakuja kukumbana na matatizo, ubakie unalalamika, huwezi tena, maradhi yote yapo kwako wewe. Kwa hiyo inafika wakati unajuta vile kuoa, yaani kama ndoa kwako wewe ni adhabu au ni nakama. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima jambo hili lifikiriwe kwa macho mawili. Faida za kufunga ndoa mapema ni nyingi sana, zinampa mtu uwezo wa kustarehe na kuendesha familia yake, lakini pia kubwa ni kujikinga na maasi. Hili ndilo jambo ambalo limeenea sana katika jamii zetu. Si mwanamke si mwanamme. Katika jamii za leo si ajabu ukaona mwanamke ndo alomshawishi mwanamke waingie katika zinaa. Vijana wa Kiislamu tunajuana, kuna vijana pengine washaonga 200,000, washaonga simu za 500,000, baadaye wanakimbiwa. Katika jamii za Kiislamu mtu yani anatoa 200,000, anaweza kamuulia simu mwanamke 500,000, yeye kwake kawaida tu, siku mbili tatu anakimbiwa, dhambi keshapata na kutiwa gharama keshatiwa. Acheni haya mambo, kimbilieni katika halali ambayo itakuwa ni faida kwenu nyinyi hapa duniani na kesho akhera. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama tulivyotangulia kusema kwamba tupo katika zama ambazo zimekithiri fitna. Kuingia katika uchafu wa zinaa imekuwa ni rahisi kuliko kuingia katika halali ya ndoa. Na mambo haya tumeyasababisha sisi wenyewe, na hasa hasa wazazi. Anapotokea mtu kwa ajili ya halali, tunaweza tukasingizia kwamba binti yetu bado anasoma, lakini huyu huyu tunajua kwamba ana boyfriend ambaye anatembea naye na pengine anakuja naye mpaka nyumbani, lakini hatui wakali katika hili, kwa sababu macho yetu yapo katika dunia zaidi kuliko akhera. Tuna hofu ya maisha magumu kuliko hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasihi wazee wa Kiislamu na walezi wa Kiislamu, linapotokea suala zima kama hili, basi watu wakimbilie na wala wasitie ugumu katika jambo hili, kwa sababu hili ndio litatupa salama hapa duniani na kesho akhera. Pia na swala zangu kwa vijana wa Kiislamu, hicho hicho ambacho umeruzukiwa na Allah, usisubiri ukapata utajiri. Ujue kuna hii, unaweza wewe unasubiri kwamba ufanikiwe ndo uoe, kumbe Allah naye anasubiri uoe ndo akupe mafanikio. Yaani wewe unasubiri ufanikiwe ndo uoe, na Allah anasubiri wewe uoe ndo akupe mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukasubiri mpaka ukafa, mafanikio upati na kuoa huoe.
Kwa hiyo oa, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuoa akakupa mafanikio. Na mifano mikubwa ni ya wazee wetu. Wazee wetu wingi walianza katika maisha ya chini kabisa, wengine waliingia katika ndoa hata nyumba hawana, lakini waangalieni sasa hivi. Kwa hiyo ukisubiri utajiri ukukute ndo uoe, pengine Allah naye anasubiri uoe ndo akupe utajiri. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipe utulivu na amani ndoa zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki na azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما.